Habari ya siku ya leo tena, ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya pili, kwa maana kwamba day 2, tunaenda kuonesha tena kinachoendelea katika uleaji wa vifaranga wetu wa mwendokasi. Kumbuka video ya kwanza ambayo tuliweza kuirekodi ilikuwa inaongelea kuhusiana na day 0, ambayo ndio siku ambayo tunaihesabu vifaranga wakiwa wanaingia kwenye brooder. Alafu siku inayofuata ndio huwa tunaita siku ya kwanza. Alafu siku inayofuata ambayo ndio leo inakuwa ni siku ya pili. Kuna vitu vizuri sana ambavyo naenda kukuonesha katika kuku wetu, kwa maana kwamba wamechangamka vizuri kabisa, lakini pia wanakula. Kumbuka tulikisaga chakula chetu kikawa kiko vizuri kabisa, kwa hiyo na uwezo wa kula bila kuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo leo nitaenda kukufundisha vitu vichache ambavyo tuliweza kuvifanya siku ya jana pamoja na vitu ambavyo tunaenda kuvifanya kwa siku ya leo. Kwa hiyo stay tuned. Kwa siku ya kwanza ambayo ni jana, tuliweza kuintroduce vitu viwili ambacho kwa siku ya day 0 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili, ambayo ilikuwa siku ya tarehe 3, tuliweza kuwaweka vifaranga wetu, lakini pia tuliweza kukiweka chakula kwa kukirusha chini, kwa maana kwamba vifaranga waweze kuanza kula kwa kuexperience uhalisia wao kama kuku. Unajua kuku huwa anadonoa chini. Kwa hiyo tulikimwaga chakula chini ili vifaranga wote waweze kukiona kikiwa chini, wakichakue chakue, wachague wanavyotaka kama asili ya vifaranga au asili ya kuku, lakini pia waweze kula kutokea chini. Lakini siku ya jana ambayo ilikuwa ni day 1, tuliweza pia kuintroduce plate feeder. Plate feeder huwa ni masinia ambayo huwa tunachukua tunaweka chakula ndani yake. Kumbuka chakula ni gharama. Kwa hiyo kama chakula ni gharama, inatulazimu tuweze kuanza kukicontrol ili kisiwe kinamwagika chini. Kumbuka siku ya kwanza tukimwaga chini, hiyo ni hasara tuliibeba, lakini pia waliweza kula chini vizuri kabisa na wakaweza kupractice na kuexperience ulaji wa chini. Mwisho wa siku wote waliweza kuambukizana kula chakula. Kumbuka kifaranga akiwa anakula chini, mwenzake akamuona kwamba mwenzangu anakula nini, huwa wanakuwa wanafundishana, hivyo wanaambukizana tabia ya udadisi ya kupenda kula. Hivyo hivyo hata kwenye maji, mwenzake akiona anakunywa, akimuona naye anaenda anajaribu hapo anakunywa. Mwisho wa siku zoezi la kunywa maji linakuwa limekamilika, lakini pia zoezi la kula linakuwa pia limekamilika. Hivyo ndivyo ambavyo huwa tunafanya kwa vifaranga kwa siku ambayo umewapokea. Kwa hiyo kama ni mteja wetu, popote pale utakapokuwepo, hakikisha siku ambayo umewapokea, ambayo kwako sasa ndo tutaita day 0, ndo unaenda kuwapatia chakula kwa kumwaga chini. Kesho yake unaanza kuintroduce plate feeder. Alafu baada ya hapo sasa, kesho kutwa yake unaenda kuintroduce pia long feeder au wengine wanaziita roller feeder. Kwa hiyo long feeder unaziintroduce siku ya tatu, ambayo kwa siku ya leo ambayo ni siku ya Jumanne, sisi ndo tunakwenda kuintroduce hizo long feeder, ili sasa wameshaweza kuzoea kula chini, wote wamekula, na hivyo tumeweza kupata uhakika kwamba vifaranga wetu wamekula na wamekunywa maji. Baadaye sasa tukahamisha tukaweka tena kwenye plate feeder. Plate feeder kama uzifahamu ni hizi hapa. Bila shaka ukiangalia humu ndani unaona kuna visinia vyekundu. Hivyo visinia vyekundu ndio tunaziita plate feeder, kwa maana kwamba mara ya kwanza tulimwaga chakula chini wakawa wanakula, lakini sasa sio chini tena, chakula cha chini wamekila, japo wengine wanaendelea kuexperience kukila chini kama ilivyokuwa, kwa maana kwamba kile chakula ambacho tulikuwa tumekiweka siku ya juzi bado kuna vipunje punje vipo. Lakini pia ukiacha hilo, vifaranga ni kuku ambao kuku wana asili ya kuchakua chakua. Kwa hiyo wakichakua, kuna wakati mwingine chakula kinaruka pembeni ambapo kinamwagika chini. Kikimwagika chini, basi na wengine wanakuwa wanakila hapo chini. Ukija ukaangalia kuna vifaranga wako vizuri kabisa, maridhawa maridadi, wapo wanakula chakula, wa kwenye plate feeder wanakula, lakini pia wa chini pia wanakula, lakini wengine pia wameshiba. Walioshiba wale pale wamekaa pembeni kabisa, wametulia, hawana shida. Kwa hiyo leo sasa tunakwenda kwenye zoezi letu la kuintroduce roller feeder. Roller feeder huwa zikoje? Roller feeder ni hizi hapa. Hizi wengine wanaziita long feeder, wengine wanaziita roller feeder. Mimi mara nyingi napenda kuziita roller feeder. Sio kama nakosea, lakini huwa ni long kwa maana kwamba ni feeder zikiwa ndefu. Kwa hiyo hizi long feeder ndio hizo ambazo huwa zinaenda kutumika kwa vifaranga. Kumbuka kuna vitundu kama vishilingi vidogo vidogo. Sasa hawa wataanza kula kwa kupitia katika hivi hapa vitundu. Kwa hiyo sasa kumbuka tulimwaga chakula chini, tumekiweka kwenye plate feeder. Bado tunaendelea kuwafanya vifaranga waendelee kuwa wazoefu katika kula chakula chao. Sasa tukiintroduce hivi, maana yake kwamba hizi plate feeder hatuziondoi. Tunaanza kuwazoesha pia kuanza kula economically, yani kuanza kula kwa maana kwamba kiuchumi zaidi, sio kumwaga tena, hapana. Wanaanza kuzoea humu. Baadaye mwisho wa siku zitabaki ni hizi hizi, zile plate feeder tutaziondoa kwa sababu kuku anachakua, anamwaga chakula. Kwa hiyo humu hawezi kuchakua. Lakini pia hata unapokuwa unaweka humu, hakikisha unaweka chakula kifaranga aweze kufika. Lakini kwa baadaye tutakuonyesha namna kuweka chakula, kwa sababu akizidi kukua kidogo, kuku ana tabia bado ya kuchakua, huwa anafanya hivi chakula. Kwa akifanya hivi ni vyepesi wakati mwingine kumwagika. Kwa hata ukiwa unakiweka, hakikisha usikiweke kingi sana kiasi kwamba akifanya hivi kikaweza kikamwagika chini. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyokuelekeza mfugaji wetu wa kuku wa mwendokasi namna ya kuweza kulisha vifaranga wako. Lakini pia ukiacha hilo, siku ya juzi ambayo ilikuwa ni siku ya day 0, kuna baadhi ya vitu pia ambavyo tuweza kuviintroduce katika brooder yetu. Brooder tunaita sehemu iliyozungushiwa maboksi, lakini pia chumba hiki chote tunakiita ni brooder, kwa maana kwamba ndio chumba cha kulelea vifaranga wetu wa mwendokasi. Tumeweza kuintroduce vitu kadhaa, kwa maana kwamba shughuli zote zinazofanyika kwa ajili ya vifaranga, kwa sababu bado ni wachache humu, zinatakiwa zifanyikie humu humu ndani. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya chumba kama kikiwa ni kikubwa, kwa maana kwamba nitakuonesha kuna ndoo za maji ambazo zinazotumika kwa ajili ya kuwekea maji ya kunywa. Kuna dawa ambazo tunazoziintroduce kwa ajili ya vifaranga wetu. Na ukiangalia katika mwongozo wa ufugaji wa kuku wa mwendokasi umeelekeza ni dawa zipi ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya prevention. Kumbuka vifaranga hawa wapo katika mazingira mapya na ni vifaranga, kinga yao iko chini. Kwa hiyo tunahitaji kuwapa kinga, sorry, tunahitaji kuwasaidia katika kujikinga dhidi ya mafua, dhidi ya coccidiosis. Kumbuka tuliintroduce coccidiostat kwenye chakula, lakini pia tunatakiwa pia tuweze kuwakinga dhidi ya magonjwa kama vile uharo mweupe pamoja na typhoid. Kwa hiyo kuna dawa ambazo tunaweza kuziintroduce, lakini pia tunatakiwa pia tuwapatie mafuta ambayo ni castor oil ili iweze kuwasaidia kwa ajili ya kuwazuia kinyesi kisiwe kinagandia kwa nyuma. Tunaenda kuziwekea chakula. Nimeshaweka mara ya kwanza, ninaongeza tena ili vifaranga waweze kula. Sasa long feeder zetu ziko tayari. Kwa hiyo sasa tunaenda kuzibeba na kwenda kuwawekea vifaranga wetu. Haya, long feeder yetu sasa ndio iko tayari, imesheheni chakula kizuri kabisa na kitamu kwa ajili ya vifaranga wetu. Sasa tunaenda kuwawekea ili waweze kuanza kula na kujifunza kula.
Kumbuka sasa hivi wapo wanaendelea kula chini, lakini pia wapo wanaendelea kula kwenye plate. Sasa tunaenda kuwawekea hizi hapa kama introduction ya kuanza kuficha chakula ili kisiwe kinamwagika, ili sasa wawe nakula kiuchumi zaidi. Haya, tumeshaweka roller feeder zetu au long feeder zetu. Ukiangalia kwa haraka haraka unaona tuvifaranga sasa tunaanza kusogelea na kuanza kujifunza kula. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunaweza kuintroduce long feeder au roller feeder kwa vifaranga wetu. Okay, ikiwa leo ni siku ya tatu tumeweza kuintroduce hivi, lakini pia kuna baadhi ya drink ambazo tulikuwa tumeziwekea vikokoto tulivyoondoa, kwa maana kwamba vifaranga wameshajua haya ni maji na wameshajua kabisa kwamba natakiwa nikae pembeni ninywe maji na nisiingie moja kwa moja, kwa sababu nakuwa wameshayatambua. Kwa katika hizi drinker ndogo tumeshaondoa hicho kitu, hatujaona umuhimu wake. Lakini ukiacha pia kuna ile drinker kubwa ambayo tuliintroduce haikuwepo, lakini tuliweka. Kumbuka tuliwaambia kwamba drinker hazitoshi, inabidi tuongeze drinker nyingine ili waweze kunywa vifaranga maji wote kwa uhuru kabisa bila kuwa na changamoto. Kwa hiyo tuweza kuintroduce drinker tatu, zilikuwa kubwa mbili na ndogo moja. Baada ya kuwawekea wakawa wanakunywa tu maji vizuri kabisa bila shida yoyote. Lakini pia sasa hiyo drinker kubwa, kumbuka ni kubwa, bado yenyewe ina vikokoto. Kama ukiangalia kama inavyoonekana inakuwa ina vikokoto bado, kwa sababu tunawazuia wasije wakaloana, kwa sababu yenyewe ni kubwa, afu pia ina mdomo, ile round yake ni kubwa. Kwa hivyo vikokoto bado vitaendelea kubaki hapo at least hata kwa siku mbili tatu, viendelee kuwepo hapa ili vifaranga wasiweze kuloana. Jambo lingine kabisa la kufurahisha na la kulisemea, vifaranga wetu wamechangamka. Na kitu ambacho ninachokipenda, vifaranga wa mwendokasi ni wazuri sana kwa sababu wanakuwa haraka. Yaani ukimwangalia kifaranga ambaye ni wa siku mbili, kwa maana kwamba kuanzia jana siku ya kwanza na leo siku ya pili, na siku ambayo tulikuwa tumewaweka, nafikiri wakati tunawachanja mliweza kuwaona, lakini pia wakati tulipo tunawamwaga kwenye brooder pia mliweza kuwaona, vilikuwa bado ni vifaranga vimezubana, bado ni vidogo. Sasa hivi vimekula, vimeshiba, vimeanza kukua na vimechangamka. Ngoja nikuoneshe sample. Haya, vijamaa vyetu hivi hapa, unaviona vilivyokuwa vikubwa, vimekuwa vijanja kabisa, ona sura zao. Hutu tujamaa ndio tujamaa twa mwendokasi. Kumbuka ubora wa mwendokasi, miguu inakuwa meusi au inakuwa ya njano. Sasa huyu ni mweusi wenye unjano kwa mbali kwa sababu ya ubora wa vifaranga wa mwendokasi. Huyu hapa pia ana miguu yenye weusi pamoja na weupe, lakini pia huyu ana miguu yenye unjano. Unamuona? Vina afya njema kabisa, ukiangalia tumbo limejaa kabisa, kwa maana kwamba vimekula, vimeshiba na ni vikubwa, vina afya njema, tumabawa tumeanza kuota. Excellent. Huu ndio ubora wa vifaranga wetu wa mwendokasi. Kwa hiyo ukiacha hilo, niweze kukuonesha pia baadhi ya vitu ambavyo tunavyovifanya katika brooder yetu. Kumbuka tulisema kila kitu kinakuwemo humu ndani, hakuna kinachotoka. Kwa hiyo nitakuonesha baadhi ya vitu ambavyo tunavyovitumia. Haya, kuna bomba hili hapa. Hili ni kwa ajili ya kupimia dawa za maji. Kumbuka, tunapofuga kuku wa mwendokasi, tafadhali tuzingatie vipimo. Kuna dawa za kupima kwa cc au mils, lazima tuwe na syringe kwa ajili ya kuvutia hizo dawa. Lakini pia Lazima tuwe na mzani kwa ajili ya kupima dawa. Kumbuka katika mwongozo tunaelekeza kuhusiana na upimaji wa dawa. Kwa hiyo mzani huu unatumika kwa ajili ya kupima dawa. Haya, pia tuna ndoo zetu hizo ambazo tulizozisemea kwamba tuna ndoo ambazo zinazotumika kwa ajili ya kubebea maji. Kwa sehemu ya mlango pia tumeintroduce ndala kama hizi hapa, sikukuonesha, lakini pia kuna ile hapa beseni la disinfection. Kwa maana kwamba ukiingia lazima ukanyage humu ndani ndio uende ukahudumie vifaranga wako, lakini pia ukitoka lazima pia ukanyage humu ndani kwa ajili ya kuacha vimelea kama kuna vimelea. Kwa hiyo disinfection yenyewe itakusaidia kwa ajili ya kuua vimelea na kuepusha vifaranga wako na vimelea vya magonjwa. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho tumechoweza kukiintroduce kwa siku ya juzi ambayo ilikuwa ni day 0. Pia tumeweza kuintroduce wavu ambao utakaokuwa unatumika kwa ajili ya kusafishia vyombo vyetu vya vifaranga pamoja na sabuni. Vitu vyote hivi humu vinabaki humu na havitoki. Kwa hiyo usafi wa vifaranga, madrinka yao lazima ufanyikie humu ndani na hakuna kinachotoka, na kinachotoka labda ni maji machafu pamoja na kinachoingia labda ni maji masafi, lakini hivi vyote vinabaki humu kwa ajili ya usalama wa vifaranga. Basi kufikia hapo ndo tumemaliza kuwaonesha kuhusiana na day 2 ambayo ni leo siku ya Jumanne ya tarehe 5 mwezi wa 11. Baadaye pia tukiintroduce kitu kingine tutawawekea episode nyingine na tutawaonesha kitu kinachofuata. Basi hadi wakati mwingine, chao.